Suluhu Hassan,
Sisi Sikonge Sekondari tunasoma na miti.
Makamu wa Rais Philip Mpango,
Sisi Sikonge Sekondari tunasoma na miti.
Waziri Mheshimiwa Suleiman Jafo,
Sisi Sikonge Sekondari tunasoma na miti.
Balozi Godi Giti,
Sisi Sikonge Sekondari tunasoma na miti.
Mkuu wa Mkoa Paul Chacha,
Sisi Sikonge Sekondari tunasoma na miti.
Mkuu wa Wilaya Cornel Magembe,
Sisi Sikonge Sekondari tunasoma na miti.
Sikonge Sekondari.
Sisi Sikonge Sekondari tunasoma na miti.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Mfaume Zahoro Magomba. Ukiachana na mwalimu, lakini ni balozi wa mazingira mkoa wa Tabora. Nimekuja hapa Sikonge Sekondari kwa jambo kubwa moja, kupanda miti, lakini vile vile kuwahamasisha na kuwajulisha kampeni ya Soma na Mti. Nafikiri umeona nimevaa t-shirt hapa imeandikwa Soma na Mti. Kampeni hii ya Soma na Mti ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na baadaye akamkabidhi jukumu la kupanda miti Makamu wa Rais Philip Mpango, na Mheshimiwa Philip Mpango naye akamkabidhi jukumu hili Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Suleiman Jafo kusimamia hii kampeni ya Soma na Mti. Lakini na Mheshimiwa Suleiman Jafo vile vile akatafuta mabalozi wa kupanda miti, wa kutembea kwenye mashule kutoa elimu ya upandaji miti na kupanda miti kwa wingi. Tunaelewa faida za kupanda miti, ukiachana na kivuli, lakini tunakabiliana na jangwa. Sasa tusipopanda miti tutakuwa na jangwa, na athari za jangwa mnazifahamu wote, tumesoma, si ndio? Sasa tunatakiwa tupande miti kwa wingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Suleiman Jafo aliteua, tunaye balozi wa Tanzania anaitwa Great. Hapa chini unaona kuna balozi Great. Hili jina ni la balozi ambaye anatuongoza katika taifa letu la Tanzania kuhakikisha tunapanda miti na tunaendesha kampeni hii ya Soma na Mti. Na hapa Sikonge Sekondari niombe kila mmoja awe na mti. Tunaposema soma na mti, ina maana kila mwanafunzi awe na mti wake. Tukiacha ile ambayo tumepanda ya shule, lakini kila mmoja awe na mti wake. Utaupanda ule mti, na ukishaupanda huo mti hakikisha unautunza, na ukishautunza hakikisha unakuwa. Katika miaka yako minne hakikisha na wewe ule mti umekua. Unauacha hapa ili uje kuja faida ya baadaye. Kuna wadogo zako watakuja kusoma hapa, si ndio?
Ndiyo.
Watapata faida ya kivuli, lakini kuna miti mingine vile vile ni dawa na faida nyingine nyingi ambazo tumezisoma. Kwa hiyo leo kila mmoja atapanda mti. Sawa? Lakini kazi kubwa ambayo inafanya na wahifadhi, Wakala wa Misitu Tanzania TFS, tunao na wenyewe wanafanya kazi kubwa sana. Lakini tunao idara ya maliasili kiongozwa na kiongozi pale yupo hapo mwakilishi, lakini nao wanafanya kazi kubwa sana. Wote tunashirikiana kwa pamoja na wadau wengine wa mazingira, tupo wengi. Kwa hiyo kwa umoja huo tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunapanda miti kwa wingi, tunaitunza na inakuwa. Tuko pamoja? Haya.